Tsunami. Tsunami ni nini? Tsunami ni wimbi kubwa sana katika bahari linalosababishwa na tetemeko la ardhi, mlipuko wa volkano au matokeo mengine yanayoleta mshtuko wa ghafla chini ya maji. Mshtuko huo ambao husababisha kutokea kwa wimbi kali linaloanza kupaa juu likifika katika maji kame na kwenye ufuko wa bahari. Mwandishi na msimulizi ni mimi Kevin Wekesa. Tsunami. Tsunami limetokana na lugha ya Kijapan likimaanisha wimbi la bandarini. Tsunami pia ikatokea husababisha vifo vya maelfu ya watu. Wakati mwingine inaweza kutokea bila kuleta madhara yoyote duniani. Tsunami ya Krismasi ya mwaka 2004 iliyotokea ilileta maafa makubwa iliyotokea katika historia ya dunia yetu hii, iliyoua watu wapatao wengi sana huko Asia Kusini na kuleta madhara hadi pwani ya Afrika ya Mashariki. Ilikuwa ni tarehe 26 Disemba mwaka 2004. Lilitokea tetemeko la ardhi chini ya Bahari Hindi, karibu na pembe ya kaskazini ya Sumatra, kwenye mstari ambako pamba la Uhindi linasukuma chini ya pamba ndogo la Burma. Siku ile kilomita 1200 za pembe hizo la pamba la Uhindi lililosongea mbele katika muda wa dakika chache, kwa urefu wa takriban mita 15 chini ya pamba la Burma. Pamba la juu lilisukumwa na kupaa juu hadi mita 30. Mshtuko huo ulianzisha wimbi kubwa chini ya bahari lilitokea juu kwa umbo la tsunami iliyoua takriban watu 275,000. Katika maji marefu ya bahari, wimbi halikuwa na hasara, likaonekana kuwa na sentimita 30 pekee. Lakini ilifika mwamba kwenye maji kama likaanza kupaa juu kufikia hadi mita 30. Kutoka kitovu cha tetemeko la ardhi, mawimbi ya tsunami yalienea kote kote. Yalipinga vikali sana pwani za Indonesia, Sri Lanka, Thailand na India. Mawimbi yalifikia hadi pwani ya Afrika na kusababisha vifo Somalia, Kenya, Tanzania na Afrika ya Kusini. Jina langu ni Kevin Wekesa, mwandishi na msimulizi wa simulizi hii.
The Globe Documentary.